Well, baada ya msanii Diamond Platnumz na mzazi mwenzie Zari the Boss Lady kuwa miongoni mwa mastaa wa Afrika watakaoonekana katika mtandao wa Netflix kwenye reality show ama kama sio documentary itakayohusu issue za Young, Famous and African, ni kitu ambacho kimeandaliwa na hiyo Netflix ya SA ikishirikiana na Niger. Sasa unafahamu tangu tulivyotangazia siku za hivi karibuni kupitia peji za Netflix SA na Niger, maswali ni mengi sana mara tu baada ya Diamond pamoja na Zarina Hassan kuonekana ni miongoni mwa mastaa ambao watakaoonekana kule. And of course hiki kipengele cha Young Famous and African kinahusiana na wale vijana ama wale mastaa ambao wamefanikiwa kwa namna moja ama nyingine. And unapozungumza kwa habari ya reality show pale kuna vitu vingi sana ambavyo vinazungumzwa. Ina maana ni yani vitu vya kiuhalisia ama vitu vya kweli vinavyohusu wale wahusika kule walipotokea mpaka hapo walipo sasa hivi, kwa maana kwamba vipo vingi ambavyo vitawa inspire watu wengi. Sasa maswali ni mengi, watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini awe Diamond pamoja na Zari? Kwa nini basi asiwe Zari na Tanasha Donna maybe, ama Zari pamoja na Hamisa Mobetto, Zari na Wema Sepetu? Kwa sababu unapomzungumzia Diamond, kama kwa mfano angetaka kuweka kapo hapo kwenye hiyo reality show ya Netflix, basi Diamond tayari amesha date na watu wengi na wote alio date nao ni ma celebrities. Hakuna mtu ambaye si star, wote ni mastaa kwa namna moja ama nyingine, wote wanafahamika. Basi kwa nini wasiwe miongoni mwao, unaona? Au kwa nini basi asiwe Diamond kama Diamond tu, asiwepo ex wake ama baby mama wake, unaona, tukajua kitu kimoja. Kwa nini asingekuwa Zari tu? Kwa hiyo maswali ni mengi sana watu kutaka kujua, je, ni vigezo gani vilivyochukuliwa mpaka eti Netflix wakaamua kumweka Zari pamoja na Diamond pamoja, jamani. Na hii Netflix unajua, I mean, ama hii reality show kwa namna ambavyo inaonekana ni kwamba kama watakuwa sehemu moja hivi wanaongea kuhusu yao, na nimekwambia kabisa kwamba yani ni kwamba yani kuna ile issue ambayo ni ukweli kabisa kuhusiana na kitu. Sasa unafahamu mahusiano ya Diamond pamoja na Zari namna yalivyokuwa. And of course ni couple ambayo mpaka sasa hivi ina inspire watu wengi sana, ama ni co-parent ambayo watu wengi sana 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 ina inspire. Kipindi kile cha mahusiano watu wengi sana walikuwa wanapenda mahusiano yao. And hata kuachana kwao watu wengi sana wamekuwa wakiumizwa, na mpaka leo hii kuna watu wengine bado wanamconvince Zari aweze kurudiana na Diamond, wengine wanamconvince Diamond aweze kurudiana na Zari kutokana na ile bond ambayo waliokuwa nayo mpaka leo hii. Zari akija Bongo ama Diamond akienda kule South Africa, kuna vitu vingi ambavyo watu wanavipenda the way. Kwa hiyo hata Netflix huenda wamechukua ama wameangalia fursa, yani wamesema ngoja tutembee na hawa watu, kwa maana kwamba wakiamini kwamba wanaweza wakavuta watu wengi sana waweze kutazama, na unajua pale mtu anapotazama kwa wingi ndipo hela inapopatikana. Of course na hao pia tunaamini kwamba hili dili ni nono sana walilolisaini hapa, ni kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo wamezipata, sababu unapomzungumzia Diamond Platnumz kuonekana pale na Zari, hawezi kaenda sehemu yoyote bila kuwa bila kuwa na mchongo mkubwa wa pesa. Kwa hiyo wao pia imewaingizia pesa, lakini pia hata Netflix pia itawaingizia pesa kutokana na wao umaarufu wao na mambo mengine kama na kama unavyojua si Diamond tu na Zari, ni mastaa wengi, lakini watu ambao yani kivutio kikubwa sana ni mara tu baada ya Diamond na Zari kuonekana. And hawa watu wawili, siku ile nilikusogezea story nilikwambia kwamba walianza kuonyeshwa vivuli, lakini can you imagine kwamba ni watu ambao watu wameweza kuidentify kwa haraka kabisa, kwa sababu watu waliposti pale Netflix afa akasema hebu just guess hapo, je, huyo ni nani na huo msemo ni wa nani? Watu wakapata kumfahamu Diamond mapema sana na even Zarina Hassan, kwa maana kwamba hakuna boss lady yoyote zaidi ya boss nani Zari, na hakuna mtu mwingine ambaye ana hereni na vibondo vyake juu zaidi ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni watu ambao watu hata pale kwenye comment tu kupitia page ya Netflix yenyewe watu wengi sana walienda pale. Yani ile ilikuwa ni posti mojawapo ambayo ilipata like nyingi sana na comment nyingi kuliko posti zote ambazo ziliwahi kupostiwa pale Netflix. Unaona kabisa ni watu ambao wana influence kubwa sana. Yani ni watu ambao wana wana kale kasmet kao kale. And of course sababu hizo za hawa watu ndo zimepelekea kwamba yani I mean, kupendwa kwa watu wengi ndo kumepelekea mpaka basi Netflix waone ni vema hawa watu kukaa pamoja wakafanya kitu kwa pamoja. Tunaamini kwamba inaweza kaingiza kitu fulani. Na unapozungumzia famous, yani young famous and African, sasa famous sawa, Tanasha ni famous, Hamisa Mobetto naye tunamuona sasa hivi anatoboa anga. Ni mtu ambaye sasa hivi ni hivyo, modo wake unaenda kimataifa zaidi. Hata ukiangalia mapicha zake ambazo anazi anaziposti sasa hivi na mambo mengine kama hayo. Yaani unamwona kabisa ni mtu wa mbele kabisa, sababu hata huko Marekani sasa hivi wameshaanza kumfahamu kutokana na Rick Ross. Kwa hiyo labda wengine wanasema angewekwa hapa Hamisa Mobetto angeweza kufit labda, au labda Tanasha Donna, au labda ni vigezo gani ambavyo wamevichukua Netflix ili kuweza kumweka hapo Diamond labda na huyo Zarina Hassan, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. And of course bila shaka unafahamu kwamba Zari ni miongoni mwa wanawake ambao I mean hata kwenye peji zao ni wana followers wengi sana katika, yani kwa Afrika nikizungumzia, ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wana wafuasi wengi sana. Naenda sasa hivi milioni 9 vile. Kashaifikisha of course kitu kama hiko milioni 9. Kwa hiyo kwa upande mwingine huku Wema Sepetu naye ukizungumzia kwa habari labda kigezo cha followers ama wafuasi wengi, Wema Sepetu naye yupo. Unaona, ana pale followers wake milioni 8. Kwa hiyo sasa ni kitu gani ambacho amekichukua? Je, ni umaarufu zaidi ama ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa? Ni ubosi ama ni kitu gani? Kwa sababu unapomuita mtu kwenye reality show anatakiwa aongee kile kitu ama the way anavyozungumza, ina maana kwa kuinspire watu kwamba amepita wapi, ameenda wapi, hata mtu akimsikiliza kwamba anaweza akaiga nyayo zake na mambo mengine kama hayo. Sasa Zari amepitia vitu vingi sana and of course ana history fulani hivi ya kuinspire sana watu, kwa sababu unafahamu hata hilo boss lady lenyewe halijaja tu hivi hivi, lina maana yake hapo lilipokaa. Kijaribu kumwangalia Zari, wengine wanamuita mwanamke wa shoka, wengine hivi, kutokana na mambo mengi ambayo anayafanya kwa wakati mmoja. Japokuwa Mange Kimambi alishamnanga sana, akamwambia kwamba wewe pesa unazozitegemea ni za urithi. Zari akamjibu akamwambia kwamba je, nyumba na magari ninayotembelea ni ya urithi? Kwa hiyo anajaribu kuonyesha ile jeuri ya pesa, kwa maana kwamba hata kama zipo pesa za urithi, ninasimamia mali za watoto wangu, lakini si mimi ambaye zinaniweka, zinanitunza, zinanilisha, zinanivesha. Hapana, zile ni za watoto. Mimi I can stand by myself, yani nafanya vitu vyangu mwenyewe. Bana, nina mabrand mimi kama ni ambassador, nina nini, nina michongo mingi na duka na nina maduka yangu ya vipodozi na nini. Kwa hiyo Zari anajaribu yani anajaribu kuwaaminisha watu kwamba hawezi, yani ategemei pesa za urithi na mambo mengine kama na hivi. Huenda ndo vitu ambavyo vimefanya watu waviangalie kwa ukaribu zaidi, kwamba kati ya watu ambao wana hivyo yani young famous, yani wale vile African wakina nani ambao tunaweza tukaeka hapa afu wakahit, na ndio maana akaona basi wakimweka Diamond Platnumz boweza kumweka nani na Zari. Na kitu ambacho nimekishangaa hata kwenye blog za watu kadha wa kadha, nimeona hadi kuna blog fulani ya French na wapi wapi wali repost hii issue ya Netflix kuonekana Diamond na Zari. And of course wengine wote hawajapewa kipaumbele, ila Zari pamoja na Diamond ndio wamewaweka pale katika picha ya pamoja kipindi kile walivyokuwa couples, kwa maana kwamba hawa watu wataonekana. Sasa utafikiri watu wanajua kwamba kitakachozungumziwa kwenye reality show ni kuhusiana na mahusiano yao tu au ni maisha ya kila mmoja kivyake vyake. Yaani watu wameweka pale kwa sababu wanajua kabisa tukiwaweka hawa watu kwamba ndio watakaozungumziwa, inaweza ika make sana headline, na ndicho kilichotokea. And unafahamu kwamba Zari the Boss Lady, I mean, naye pia tayari alishawataka mashabiki zake ama alishawainform mashabiki zake wakae tayari, wakae mkao wa kula, kwa sababu watapata kufahamu mambo mengi sana kupitia yeye. Lakini pia sio yeye tu, hata na huyo Diamond Platnumz, kwa maana kwamba wataburudika pia na mambo mengine kama, na hata Diamond Platnumz naye pia aliposti kuwaweka watu aware kwamba yani kuna jambo ambalo litatokea. Ye Diamond Platnumz aliandika, "From Tandale to the world, go behind the scene of what it makes to be African icon to the world with Netflix SA and Niger Netflix first African reality show featuring your one and only Simba. You don't want to miss this." Akaweka hashtag ya Young Famous and African, hashtag ya Wasafi, hashtag ya Swahili Nation and hashtag ya WCB for life. And of course anakuambia kwamba from Tandale to the world, yani kutoka Tandale. Hakuna mtu asiyejua kwamba Diamond Platnumz, hakuna mtu, unajua katika maisha ya kawaida tu, yani hakuna mtu kuanzia juu eti kuja chini, hapana. Always mtu anaanzia kule chini kwenda juu, na ndio maana hapa nakwambia, yani just imagine kutoka Tandale sasa hivi kwenda ulimwengu mzima, kwa sababu unapozungumzia issue ya Netflix, not only Tanzania, not only SA, not only Niger, ni kitu cha worldwide, yani ni kwamba kinatazamwa na kinapendwa kwa namna moja ama nyingine. Sasa yeye anakuambia from Tandale to the world, hebu go behind the scene of what it takes to be African icon the world. Anakuambia nenda behind the scene na yani vile ambavyo yani ujue sababu ambazo zimemfanya yeye awe African icon na mambo mengine kama hayo. Na kwa hiyo anaamini kwamba kuna vitu vingi sana tutapata kuvijua kupitia yeye, kwamba yani imekuwaje alitoboa kutoka Tandale mpaka huku ambapo tunamuona yeye sasa hivi. Lakini pia hata Zari Aliposti alikwambia born in Uganda, mjue kabisa kwamba alizaliwa Uganda, unaona, na aliishi ama kukulia kule Msanzi. And now we are talking over Netflix mpaka sasa hivi we are taking kwamba yani mpaka yani wamebomoa anga za Netflix. See me bossing it up on Netflix. Of course hii ni Netflix SA, of course hii nilikuambiaga kwa maana kwamba hii ni first ever African reality show, and of course hii haijawahi kutokea. Na unafahamu na watu wengi sana walicomment pale kwa Zari, unaona? Watu walimwambia wamekuandama sana ila hawakuwezi shemeji wetu, wewe utabaki kuwa wewe, unaona? Lakini mwingine aliandika hapa Uganda na I mean pride, I love you Mama T. Huyu hapa anasema, aliandika kwamba we proud of you, akaweka pale Kiganda. Lakini mwingine akasema kwani show yenyewe inasemaje? Mwingine alicomment akasema wewe mnawapa pressure watu jamani. Lakini wengi sana walimtaka Mange Kimambi hapa sasa azungumze, je, hadi hiyo Netflix ame fake life ama ni kitu gani? Kwa hiyo I mean Zari ni mtu fulani hivi ana kasmart kake, ana kanyota kake ambako kanamwakia. And of course mtu kwenye madili kama haya huwa wanaangalia yani wana vigezo sana vingi sana vya ku mpaka wewe kuwa hapa kuna vigezo vingi sana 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 ambavyo wanaviangalia na mambo mengine kama hayo. Lakini hata kwa upande wa Diamond Platnumz alivyopost hivyo, wengi sana walimpongeza. Na kama unavyofahamu yeye Diamond Platnumz kwenye Netflix atakuwa ni kama Mtanzania wa pili kuonekana Netflix baada ya Idris Sultan, ambaye Machi 16 mwaka huu alionekana kwenye huo mtandao kupitia filamu moja hivi. Na mambo mengine kama hayo kupitia filamu moja iitwayo Slay, unaona, iliyokutanisha mastaa wengi sana wa Afrika kama kina Ramsey, wakina Fabian, wakina nani na au kina Amanda na watu wengi sana. Kwa hiyo yeye atakuwa ni kama msanii wa pili. Namzungumzia Diamond sasa kwa sababu yeye ni Mtanzania, ila Zarina Hassan ni Mganda. Sema tu tumemfahamu Tanzania kutokana na ile kapo ama urafiki au ukaribu wake na Diamond Platnumz na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Diamond pia ameiheshimisha Tanzania yetu kuonekana kama msanii wa pili ambaye atakayeonekana Netflix baada ya Idris Sultan ambaye kwenye March 16 hivi alionekana kwenye ile filamu ya Slay. Na yeye pia Diamond alienda kuonekana kwenye reality show ambaye atakuwa humo na Zari, ikiwa Diamond ni mara yake ya kwanza na Zarina Hassan ni mara yake ya kwanza. Wao nafikiri ni vigezo gani ambavyo wamevitazama zaidi mpaka kumchagua Zari kumweka pale? Na kwa nini basi asiwe Tanasha? Kwa sababu Tanasha ni ex wa Diamond, pia ni baby mama wa Diamond. Na kwa nini basi asiwe Hamisa Mobetto? Kwa sababu Hamisa Mobetto pia ni ex wa Diamond na vile vile ni baby mama wa Diamond Platnumz. Basi kwa nini asingekuwa Wema Sepetu? Kwa sababu Wema Sepetu naye ni bonge moja la celebrate, ni mtu mmoja ambaye ana influence kubwa sana, ni mtu mmoja ambaye ana platform kubwa sana. Kwa nini basi asiwe yeye, hata kama yeye sio baby mama, hajawahi kumzalia Diamond mtoto? Unahisi ni kwa nini Zari? Zari ana kasmart gani? Ni kwa nini Zari amewekwa hapo kwenye Netflix na Diamond Platnumz? Drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.